Hamjambo na karibu katika kipindi cha Chambua Biblia. Leo tunaangazia kitabu cha Tito, na tutaangalia utangulizi wa kitabu hiki. Na kabla kuendelea, wacha tuikabidhi katika mkono za Bwana. Bwana aliye mbinguni, tunakushukuru, tunakuhimidi na tunaikabidhi somo hili katika mikono yako, uweze kutuelekeza na Roho Mtakatifu aweze kutufunza yale anayotaka tujue kutoka utangulizi huu. Na ni katika jina la Yesu tunaamini na kuomba, amina. Kitabu cha Tito ni baadhi ya zile barua Paulo aliyoandikia wale wakuu wa kanisa, na wacha tuone vile somo hili limeundwa. Tarehe ya kitabu ama barua hii ni kati ya mwaka wa 60 na 68, na wengi husema ni mwaka wa 63 baada ya Kristo. Na tarehe hii inatumiwa kwa sababu tunaona labda Paulo alikuwa kwa safari yake ya nne ile ya kwenda Roma, ama labda ilikuwa baada ya kuachiliwa kutoka kifungo chake cha kwanza cha Kirumi, tunapoona hii katika kitabu cha Matendo. Na pia tunaona kuwa Paulo alikata kichwa chini ya mfalme Nero, na Nero alijiua mnamo mwaka wa 68. Sasa ndo labda kitabu hiki kiliandikwa kwa muda huu. Mwandishi ni Paulo na pahali panapohusika ni kisiwa cha Krete. Mpokeaji ni Tito ambaye alikuwa baadhi ya wale watu waliomsaidia alipokuwa katika hizi safari za kimishonari. Muundo wa somo kwanza ni utangulizi, wa pili ni maagizo kuhusu muundo wa kanisa, na hapa tutaangazia ile sifa ya wazee wa kanisa inayohitajika, tabia za walimu wa uongo wale waliokuwa wamekuja katika hizi kanisa kule Krete. Alafu tutaangazia pia maagizo kuhusu mwenendo wa Kikristo, na hii tutaangazia huu mwenendo kwa wanaume, wazee na wanawake, wanawake na wanaume wadogo, kwa watumishi na pia kwa ndugu kwa jumla. Alafu baadaye tutaona hitimisho. Kitabu cha Tito ama barua hii ni kati ya barua zingine ama vitabu vingine vilivyo katika Agano Jipya. Tukiangalia Agano Jipya kwa jumla, kuna vile vitabu vya historia na pia kuna barua na pia kuna maandiko ya unabii. Vitabu vya kihistoria ni kama Mathayo, Marko, Luka, Yohana, Matendo. Alafu barua, kunazo nyaraka za Paulo na barua za jumla. Katika hizi nyaraka za Paulo kuna zile ambazo zinazingatia safari za mapema za kimishonari, barua kama hizi za Wagalatia, Wathesalonike, Wakorintho, Warumi. Alafu baadaye, baada ya kukamatwa huko Yerusalemu, tunaona zile barua zilizoandikwa Paulo alipokuwa katika kifungo chake cha kwanza na kumalizia hapo, kama Wakolosai, Waefeso, Wafilipi na Filemoni. Alafu baadaye alipotolewa aliandika barua ya kwanza kwa Timotheo, na pia inadhaniwa aliandika hii barua ya Tito wakati huu. Baadaye kukawa ile kifungo cha pili ambapo aliandika barua ya Timotheo, alafu akafa huyu Paulo. Alafu pia kuna zile barua za jumla ni kama Waebrania, Yakobo, Petro, kitabu ya kwanza ya pili na ya kwanza ya pili na ya tatu Yohana na Yuda, alafu kitabu cha Ufunuo. Na hapa ndo tunaona mahali kitabu cha Tito kiliandikwa. Basi kama vile tulivyosema hapo awali, wasomi walipendekeza kwamba Paulo aliandika barua yake kwa Tito kutoka Nikopolis mnamo mwaka wa 63 baada ya Kristo, lakini kumbuka kuna muda tulipatiana tarehe kati ya 60 na 68, na wengi tulivyosema hapo wanatumia 63 baada ya kuachiliwa kwa mtume kutoka kifungo chake cha kwanza cha Kirumi. Alipomwacha Timotheo huko Efeso kuhudumu huko, Paulo aliandamana na Tito kwenda kisiwa cha Krete, ambapo alikusudia Tito kuongoza na kuandaa makanisa ya kisiwa hicho. Wakati alipoenda Paulo Krete haijulikani kabisa, lakini ilikuwa labda karibu na mwisho wa maisha ya Paulo. Kusudi kuu la waraka huu ni nini? Ni wazi kuna kusudi tatu ambapo Paulo anataka kuzingatia. Ya kwanza ni jinsi ya kushughulika na walimu wa uongo. Ya pili, jinsi ya kuanzisha uongozi katika makanisa, na ya tatu, jinsi ya kuhamasisha utauwa katika maisha ya kila siku. Katika kusudi la kwanza, ile la kushughulikia walimu wa uongo, tunaona kwamba walimu wa uongo tayari walikuwa shida kubwa kanisani wakati huo. Alafu kusudi la pili, tukiona ile ya kuanzisha uongozi katika makanisa, tunaona kwamba maelezo ya wazee na maisha sahihi ya Kikristo yanaonekana kusemwa kwa kupingana kimakusudi na hawa walimu wa uongo. Hili lilikuwa pingamizi kubwa katika kanisa hizi za Krete wakati huo. Wakati huu kuna watu watatu ambao walizingatiwa sana katika Biblia, na hao ni Timotheo, Paulo na Tito. Sana sana Paulo ndiye aliongoza hizi safari za kimishonari, lakini alipoendelea alipata wale wakufunzi ama watu ambao walikuwa wanamsaidia na kazi yake, kwani yeye alikuwa anapanda mbegu katika kanisa ama anapanda kanisa na alipokapo wakati ama muda kidogo na kanisa inakomaa, basi alikuwa anatoka mji huo na kwenda mji mwingine. Na baadhi ya hao watu waliokuwa na Paulo ni Tito na Timotheo, vile tulivyoangazia hapo awali. Na wacha tuone hawa wawili wanalingana kivipi. Tito alikuwa Mgriki kamili na Timotheo alikuwa Myahudi nusu na Mgriki nusu. Kulingana na pahali walipotoka ama pahali walipozaliwa na zile jamii zao, walikuwa na ile ujuzi ama uwezo wa kueneza Injili ya Kristo mahali walipoachwa na miji waliotumwa na Paulo kufanya hizi kazi ya kueneza Injili. Paulo tunaona kwamba alipinga Tito kutahiriwa, maana pia alikuwa Mgriki kamili na kulikuwa na wale Wayahudi ambao walitaka kuja kuharibu imani ile ama kuingiza ile mila ya Kiyahudi ambayo haikuwa inafaa wakati huu ambapo Kristo alikuwa amekuja kuwafanya huru. Paulo aliamua Timotheo anapaswa kutahiriwa, na hii ilikuwa inalingana na ile kazi yake kuhubiri Injili, maana alijua kwamba Timotheo alikuwa anaenda mahali ambapo hawa Wayahudi walikuwa na pia miji ambazo angetumwa. Kufanya hivi ingekuwa jambo la kumfahidi katika kueneza Injili kwa wale watu ambao alikuwa ametumwa kwao. Tito labda alikuwa mtu mwenye nguvu zaidi na aliyekomaa, na alikuwa mtu wa ujasiri na aliyepewa kazi zile ngumu ngumu kufanya katika makanisa. Kama kuna kitu kilifaa kubadilishwa, walituma Tito, maana walijua alikuwa mtu mwenye nguvu na ujasiri, na aliposema kitu alikuwa mtu aliyeheshimiwa sana. Timotheo naye anaonekana kuwa alikuwa mwoga kidogo, alafu pia alikuwa na shida ya ugonjwa mara kwa mara, lakini alikuwa mtu mpole sana ambaye pia alitumiwa sana katika makanisa yaliyohitaji mhubiri ambaye alielewa watu kwa upole. Na sasa tunaona hawa watu wawili walikuwa na vipawa tofauti kulingana na ile kazi waliopatiwa na zile miji ambazo walitumwa. Tito pia alifanya kazi na makanisa mengi katika kisiwa cha Krete tutakavyoona, lakini pia Timotheo aliagizwa kusaidia kujenga kanisa mahalia katika bara la Asia ndogo. Tito anatajwa kwa jina mara 13 katika hii Agano Jipya, na Tito tunajua alitumwa kwa misheni ngumu mara kadhaa. Tunavyomwona alikuwa mtu mwenye nguvu, mwenye ushawishi na ile ujasiri na kupatiwa zile kazi ngumu ngumu za kufanya. Tito alibeba pia sadaka kutoka kwa Wakorintho kwenda kwa kanisa ya Yerusalemu tunavyoona hapo. Alafu pia Tito alimwakilisha Paulo mara kadhaa katika Wakorintho. Pia Mila hutuonyesha kwamba Tito alikuwa askofu wa kwanza wa Krete, lakini barua hii inamwakilisha wazi kama mwinjilisti tu na msaidizi wa Paulo. Bali kuna wale wengine wanasema kwamba alikuwa yule askofu wa kwanza, lakini hatuna ushawishi na hilo wazo, tunamuona tu kama mwinjilisti tu ama msaidizi wa Paulo. Takwimu za mwisho kuhusu Tito ni kwamba aliondoka Krete na kwenda kuhudumu Dalmatia. Hii pia ni ile nchi ya Yugoslavia ya leo. Basi tunamwona huyu Tito alifanya kazi nyingi, ni mtu aliyeeneza Injili na kufanya kazi ngumu sana kumsaidia Paulo katika miji hii. Tito tunamwona kwanza kuwa alifuatana na Paulo na Barnaba. Unapokumbuka ile baraza la Yerusalemu, kulikuwa na ile suala la uhusiano mpya wa waamini wa mataifa na sheria ya Musa lilijadiliwa wakati suala hili lilikuwa linajadiliwa, na tunaona ya kwamba katika kitabu cha Wagalatia sura ya 2 inasema kwamba kisha baada ya miaka 14 nilikwenda tena Yerusalemu pamoja na Barnaba, nikamchukua Tito ili awe pamoja nami. Nilikwenda kwa sababu nilikuwa nimefunuliwa na Mungu kwamba nikawaeleze kwa faragha wale waliokuwa viongozi Injili ninayohubiri kwa watu wa mataifa mengine. Nilifanya hivyo ili kazi yangu niliyokwisha fanya na hii ninayofanya sasa isije ikawa bure. Hata hivyo, Tito ambaye alikuwa ni Mgiriki hakulazimika kutahiriwa, lakini walikuwepo ndugu wengine wa uongo ambao walikuja kwa siri kupeleleza uhuru tulio nao katika Yesu Kristo, ili waturudishe kwenye utumwa wa sheria. Sisi hatukubaliana nao hata kidogo, ili ukweli wa Injili uendelee kutunzwa kwa ajili yenu. Tunaona pia Tito aliwahi kuwa mjumbe wa Paulo katika kanisa la Korintho, na hii tunasoma katika kitabu cha Wakorintho cha pili. Paulo alisema, bali Mungu ambaye hufariji wenye huzuni alitufariji kwa kumleta Tito, na si kwa kuwa Tito alifika tu, bali pia kwa kuwa nyinyi mlimfariji. Alitueleza juu ya upendo wenyu, huzuni yenyu na jinsi mlivyonihurumia. Kwa hiyo furaha yangu iliongezeka sana. Na pia katika hiyo kitabu tunaona kwamba kwa hiyo tumefarijika. Pamoja na faraja tuliyopata, tumefurahi zaidi kwa kuona jinsi Tito alivyofurahi kwa kuwa mlimuondolea wasiwasi aliyokuwa nao. Nilikuwa nimejisifu kwake juu yenu, nanyi hamkuniaibisha. Kama jinsi yale niliyowaambia yalivyokuwa ya kweli, hali kadhalika kujisifu kwetu kwa Tito kuwahusu nyinyi kumeonekana kuwa kweli pia. Paulo alimtuma Tito pamoja na barua ya pili kwenda Korintho ili kuhakikisha kwamba zawadi ya Wakorintho kwa watakatifu wahitaji huko Yerusalemu ilikuwa tayari. Tunakumbuka wakati huo aliposema, kwa hiyo tulimwagiza Tito kwa kuwa ndiye alianzisha jambo hili, akamilishe kazi hii ya neema pia kwa upande wenyu. Alafu Paulo pia aliendelea kusema kwamba tunamshukuru Mungu ambaye amempa Tito moyo wa kuwajali ninyi kama mimi ninavyowajali. Si kwamba amekubali ombi letu tu, bali anakuja kwenyu akiwa na ari na kwa hiari yake mwenyewe. Pamoja naye tunamtuma ndugu ambaye anasifiwa na makanisa yote kwa huduma yake ya kuhubiri Injili. Tunaona hiyo roho ya Tito ya kuwajali watu wengine. Ingawa alikuwa mtu jasiri mwenye nguvu, lakini pia alikuwa na hii roho ya kuwajali, na yeye alitumwa na Paulo kuwashughulikia wale watakatifu wahitaji huko Yerusalemu. Na tukitaka kuelewa somo hili vizuri, lazima tuone huduma ya Paulo katika kanisa wakati huu. Wacha tuanze na kuelewa hii huduma. Kwanza kabisa, kati ya mwaka 30 na 33 tunajua kwamba kupaa kwa Yesu kulifanyika wakati huu, ambapo ilifuatiwa na kule kuokoka kwa Sauli. Unavyokumbuka Sauli alivyokuwa anaenda katika mji wa Dameski, alikutana na Yesu, na kisa kile iko katika kitabu cha Matendo sura ya 9. Baadaye Paulo akaenda Uarabuni ambapo alikaa miaka 3, Bwana Yesu akimfunulia maandishi na mafunzo ya Injili na pia sheria na vile Yesu alivyokuja kuwaleta wale waamini kutoka mataifa mengine katika Injili hii ambayo Wayahudi walikuwa nayo. Alafu akawa na maarifa na hekima ya kuandika barua hizi zote na kushughulikia makanisa ambayo Injili ilifaa kuenezwa. Baada ya hiyo tunaona kwamba Sauli alitoa ushuhuda kule Yerusalemu alipokutana na mitume wengine kama vile Petero na wale wengine waliokuwa wafuasi wa Yesu alipokuwa hapa duniani. Alafu tunamuona Paulo akienda baadaye kwa mji wa Tarso na Antiokia. Tunavyojua Tarso ni mahali ambapo Paulo alizaliwa, sana sana anaitwa Paulo wa Tarso, Paulo wa Tarso ama Sauli wa Tarso. Na baadaye alishughulikia na kuhubiria yale makanisa yalikuwa huko. Alafu baadaye kukawa njaa kubwa na ile haja ya kuhitaji msaada pale Yerusalemu, na baada ya hii akasafiri kuenda ile safari yake ya kwanza ya kimishonari. Hii ilifuatiwa na baraza la Yerusalemu ambalo ile suala la kujadilia uhuru wa waamini wa mataifa mengine kutokana na mila ya Kiyahudi ilijadiliwa. Baada ya hiyo, Paulo alichukua ile safari yake ya pili ya kimishonari wakati huu vile unaonyeshwa hapo, alafu baadaye akachukua safari yake ya tatu ya kimishonari. Hii ilifuatiwa na kifungo huko Kaisaria ambapo alikaa miaka 2, alafu kifungo cha Roma kikafuatia, alafu baadaye kukawa yale mateso chini ya yule mfalme mbaya aliyeitwa Nero, alafu baadaye tunaona kifo chake Paulo. Tunavyojua alikatwa kichwa kule Roma. Tarehe hizi zinaweza kuwa sio sahihi sana, lakini tunazitumia kwa maelezo tu. Watu wengine ama wasomi wengine wanaweza kuwa na hisia tofauti, lakini hii zinaweza kuwa sio sahihi, lakini ni tu kwa maana ya kuelezea hii huduma ya Paulo. Basi hapo ndo tunaona kwamba hii barua ya Tito iliandikwa kati ya hizi miaka za 60, sana sana miaka ya 60 na 64, lakini kuna wasomi wengine wanaweka miaka kati ya 60 na 68. Tito mwenyewe alihusika katika hizi safari za kimishonari za Paulo, na tunataka kuona hizi safari za kimishonari zilikuwa vipi. Tunavyojua, wasomi wa Biblia wanaamini kwamba Mtume Paulo alifanya safari tatu za kimishonari pamoja na safari ya nne ya mwisho ya kuenda Roma. Safari zote nne zinaelezewa katika Matendo ya Mitume kwa Biblia. Safari ya kwanza ilikuwa kati ya mwaka wa 46 hadi 48 takriban. Alafu safari ya pili ilikuwa kati ya miaka ya 50 na 52. Safari ya tatu kati ya miaka ya 53 na 57. Alafu safari ile ya nne ama safari ya Roma ilifuatia tulivyoona hapo kwa ramani. Basi wacha tuangazie safari ya kwanza ya kimishonari, na tunavyoona hapo kwa ramani tunaona vile safari hii ya kwanza ilielekezwa. Missionary wakuu walikuwa yule Barnaba, Saulo na Yohana Marko. Yohana Marko bado alikuwa mwana mchanga, ama mtu aliyekuwa bado hajakomaa katika hii kazi ya Kikristo ya kimishonari. Kanisa lilikuwa kule Antiokia ya Syria, na kanisa hili lilituma Barnaba na Saulo. Unavyokumbuka, Roho Mtakatifu baada ya wale waamini kufunga na kuomba lilisema Roho alisema niwekee Barnaba na Saulo waende katika safari hii. Na ni vyema tukumbuke ya kwamba Barnaba ndiye alikuwa amekomaa kuliko hata Saulo, na ndivyo inavyoonyesha kwamba ilikuwa Barnaba kwanza na Paulo ama na Saulo ambaye alimsaidia, lakini tunaona baadaye Saulo ndiye alichukua usukani hapo katika siku zilizofuatia. Basi wote hawa walianzia na kisiwa cha Kipro ambapo walikutana na nabii wa uongo aliyeitwa Bar-Yesu, wakamshutumu. Alafu nakumbuka ile yule liwali Sergio Paulo akaokoka hapa Kipro. Alafu pia unakumbuka ule mchawi aliyeitwa Elima akafanywa kuwa kipofu, maana walikuwa wanawasumbua sana wamishonari hawa. Alafu baadaye wakaenda kwa ule mji wa Perga kule Pamfilia, ambapo tunaambiwa kama Yohana Marko ambaye alikuwa bado mchanga alirejea Yerusalemu. Aliona labda hii safari imekuwa ngumu sana, ama aliona si hii ilikuwa mambo yalikuwa magumu sana, na naye alikuwa binamu wake Barnaba, akaona hii safari ni ngumu, acha nirudi. Ndivyo akarejelea Yerusalemu. Lakini Barnaba na Saulo waliendelea na kazi ya mishonari na kwenda katika mji wa Antiokia. Hii ni Antiokia ya Pisidia, hapana Antiokia ya Syria. Na tunajua hapa katika mji wa Antiokia wa Pisidia, Wayahudi walimtesa na kumfukuza Paulo na Barnaba. Na hapa tunaona ya kwamba sasa Paulo ndiye ni kama aliyechukua usukani katika safari hizi za kimishonari, na walipata mateso mengi kutoka Wayahudi hapa katika mji wa Antiokia walipoendelea kuhubiri. Basi wakaendelea na safari yao, na Paulo na Barnaba waliendelea kuhubiri kule Ikonia, alafu kukimbia tena, maana Wayahudi walikuja kuwachochea, alafu wakapanga njama ya kuwaua. Ndivyo baada ya kuhubiri huku walilazimishwa wakimbie tena. Kule Listra ndipo walifika. Alafu tunaona hapa kilema aliponywa, na wao watu walijaribu kuwafanya Paulo na Barnaba wawe miungu kama ule Zeu, ule miungu wa au Wagriki, lakini wakakataa. Alafu ukikumbuka tena Wayahudi hapa waliowafuata walikuja wakawatishia, alafu walimpiga Paulo mawe. Hawa Wayahudi walikuwa wale wa kufuata kimila, na waliona kwamba injili hii ambayo Paulo alikuwa anahubiri ilikuwa inawakataza kufuata mila yao na kuja na funzo mpya. Na katika hii wivu walikuja na kumpiga mawe huyu Paulo. Baadaye wakaendelea katika mji wa Derbe ambapo wengi waliamini. Alafu walirudi katika kanisa. Alafu baadaye kukawa na ile baraza ya Yerusalemu iliyofuatia baada walivyorudi kule Antiokia ya Syria. Na tunaona katika baraza la Yerusalemu walijadilia ile swala ya mila ya wale Wayahudi na ile uhuru waumini wa mataifa wengine walikuwa wanafaa kupata katika Kristo. Alafu kukawa na shinikizo tatu ambapo mitume na wale waamini wengine walikata kauli ama waliamua ya kwamba wasiwatwike hawa waumini kutoka mataifa mengine mzigo kubwa kuliko ile mzigo walikuwa nao, kwa sababu walikuwa na uhuru katika Kristo. Lakini walifaa wafanye tu jambo tatu, na shinikizo hizi tatu zilikuwa hivi: wasile chochote kilichotolewa sadaka katika ibada za sanamu, wasikunywe damu ama nyama ya wanyama walionyongwa, na pia waepukane na usherati. Na hizi tatu ndizo zilikuwa shinikizo ambazo waumini wa mataifa mengine wakitaka kuwa waumini wa kanisa katika Kikristo, hizi shinikizo tatu ndizo walifaa kufuata peke yake. Aya kuu katika safari hii ya kwanza ya kimishonari ya Paulo tunaiona katika kitabu cha Matendo sura ya 14 inayosema tunalazimika kuingia ufalme wa Mungu kupitia katika mateso mengi. Na tunaona haya mateso Paulo, Barnaba walipitia na kuona katika hii safari ya kwanza ya kimishonari. Paulo akachukua ile safari yake ya pili, na katika safari ya pili wamishonari walikuwa Paulo, Sila na Timotheo. Kuna wengine waliungana nao, lakini hao ndio walikuwa wale wakuu. Safari hii pia ilianzia katika mji wa Antiokia kwa kanisa, ambapo tunaona ya kwamba Barnaba na Paulo walikuwa na ubishi mkali. Ubishi huu mkali ulikuwa juu ya kumhusisha yule Yohana Marko. Tunavyokumbuka katika safari ya kwanza, Yohana Marko bado alikuwa mchanga na kuwaacha Barnaba na Saulo na kurejelea nyumbani kabla hata kumaliza hiyo safari. Wengi wana mawaidha tofauti juu ya Yohana Marko, naye pia tunakumbuka alikuwa binamu wa Barnaba, na Barnaba alimwona tu ni kama mtoto mchanga ambaye alifaa kuendelewa kuwa mkufunzi wao, lakini Paulo alikuwa anamwona kama mwoga ambaye aliwaacha walipokuwa na mhitaji. Na Na hivi tunaona kwamba Paulo na Barnaba walikuwa na ubishi mkali. Basi Paulo na Sila wakaenda kule kaskazini kuelekea kupitia Tarso, alafu Barnaba na Yohana Marko walirudi katika kile kisiwa cha Kipro kufanya kazi ya kueneza Injili. Lakini naona ubishi huu bado ulitimiza ile lengo ya kueneza Injili. Basi tuwafuate Paulo. Paulo na Sila tunaona walifika mji wa Listra ambapo waliungana na Timotheo, alafu wakati huu pia ni ule wakati walimtahiri na walieneza ile Injili na shinikizo la baraza la Yerusalemu. Tunakumbuka zile shinikizo tatu kwa wale waumini wa mataifa mengine na pia kwa Wayahudi. Alafu baadaye wakaenda zile eneo za sehemu za Asia ambapo Roho Mtakatifu aliwazuia wasihubiri neno katika sehemu hizi. Na tunaona hii ni baadhi ya funzo ambazo tunatoa ambapo tunafaa kufuata elekezo la Roho Mtakatifu. Si mahali tu ama kila mahali tu, bali atawaonya msihubiri hapa, muende huku, msifanye hii hapa, hata kama ile haja ni haja kuu ya kueneza Injili, lakini tunafaa kufuata ile maelekezo ya Roho Mtakatifu hata tunavyoeneza Injili. Alafu baadaye wakaenda kule Troa ambapo Paulo aliongozwa kwa njia ya ndoto kuenda Makedonia. Alipoona hiyo ndoto, mtu akimwambia kuja Makedonia, kuja Makedonia utusaidie. Alafu ndivyo akajua Roho pia anamwelekeza aende Makedonia. Alafu wakaenda kupitia hii sehemu ya Makedonia na baadhi ya zile miji tutazipitia, lakini tuanze na huu mji wa Filipo ambapo alipatana na Lydia mfanyi biashara, alafu Lydia akaamini. Alipatana pia na msichana mtumwa aliyekuwa na pepo wa kutabiri, unavyokumbuka, akamkemea. Alafu pia tunaona hapa ni pahali ambapo Paulo na Sila walifungwa gerezani. Alafu tunampata pia Paulo kule Thesalonike. Hii ni kati ya zile miji katika sehemu ya Makedonia ambapo Wayahudi wenye wivu walizua fujo na kusumbua ile kazi yao ya kuhubiri, na walishambulia ile nyumba ya Yasoni kuwatafuta hawa wamishonari. Alafu wakaendelea katika mji wa Berea. Tunavyojua katika mji wa Berea ambapo watu hawa wa Berea walikuwa waungwana, walichambua maandiko na pia hawakumwamini tu Paulo, bali walienda kutafuta kwa maandiko kuhakikisha kwamba Paulo alikuwa anawafunza vitu sahihi. Wale Wayahudi wa Thesalonike walifuata na kuchochea vurugu. Tunaona hii kazi ya Wayahudi au Wayahudi waliofuata mila na waliopinga sana Paulo kueneza ile injili ya Kristo na kuchochea vurugu wakati huu. Paulo alitangulia na kwenda Athene, alafu tunaona pia Sila na Timotheo wakaenda baadaye. Alafu katika mji wa Athene ndio tunajua huu ulikuwa mji uliojaa miungu ya sanamu mingi. Alafu tunaona hapa kwamba madhabahu yale yaliandikwa kwa Mungu asiyejulikana, Paulo alitumia mfano huu kuwaelekeza kwa Kristo. Wale wengi wakaamini. Unakumbuka pia kuna Dionisio, Damari na wengine wengi waliamini wakati huu. Alafu tunamwona kule katika mji wa Korintho ambapo alikutana na Akila na Priscilla. Wakati huu pia aliungana na Sila na Timotheo walipotoka Makedonia, na unakumbuka vile walioachana huko. Wayahudi wakaja tena wakaanza kumtukana Paulo. Alafu Paulo aliamua kueneza injili kwa mataifa mengine baada ya kusumbuliwa sana na hawa Wayahudi waliofuata mila zao. Paulo aliendelea kuhubiri katika mji huu mwaka mmoja na nusu. Alafu pia tunakumbuka kwamba Mungu alimtia moyo Paulo kwa njia ya ndoto kuendelea na hii safari. Alafu akaendelea kwa mji mdogo wa Kenchrea ambapo Paulo alinyoa nywele zake kwa maana alikuwa ameweka nadhiri, na tunaona alitimiza wakati huu. Alafu wakaendelea katika mji wa Efeso ambapo aliwaacha Akila na Priscilla hapo, akajadiliana na Wayahudi kwa sinagogi, wengine Wayahudi, na walijaribu kumshawishi akae, lakini Paulo alikataa kubaki na kurudi kule Kaisaria. Alafu hatimaye Kwenda katika mji wa Yerusalemu ambapo alienda kuwasalimu ndugu katika kanisa, kisha alielekea nyumbani kule Antiokia kwa kanisa ya Antiokia. Aya kuu katika hii safari ya kimishonari ya pili ni ile ya Matendo sura ya 18 na aya ya 9 ambayo inasema, usiogope, endelea kuhubiri wala usikate tamaa. Na tunaona hapa ndivyo Paulo alipitia shida nyingi sana, haswa kutoka hawa Wayahudi, lakini anaambiwa aendelee kuhubiri na asikate tamaa. Basi wacha tuangalie safari yake ya tatu. Katika safari ya tatu wamishonari walikuwa Paulo, Sopatro Piro kutoka Beroya, Aristarko na Sekundo kutoka Thesalonike, aliungana pia na Gayo kutoka Derbe na Timotheo, Tikiko na Trofimo walipotoka sehemu za Asia. Kuanzia kutoka Antiokia tena walitoka Paulo nao wamishonari wakatembelea makanisa huko Galatia, Frigia, wakaimarisha waamini wote huko. Wakati huu haswa wakati walipofikia ile sehemu za Asia na haswa ule mji wa Efeso, Mungu alifanya miujiza mingi ya ajabu, na tunaona wakati huu ndivyo vitambaa na taulo ya Paulo vilitumiwa hata kwa wale wagonjwa wakapata nafuu. Alafu tunaona pia katika mji huyo haswa wa Efeso alihubiri na kutoa mihadhara ya umma. Na wakati huu pia ndo tunaona wale wana wa saba wa kuhani mkuu Skeva walishambuliwa na mtu wa pepo. Unakumbuka walivyojaribu kumuiga Paulo vile alivyokuwa anafanya katika nguvu za Roho Mtakatifu, lakini wao hawakuwa na Roho Mtakatifu na ile nguvu ya Yesu wakati huo. Wakati huu pia ni ule wakati ambao ghasia huko Efeso ulikuja juu ya Artemi ule wa Efeso, ule mungu wa Efeso, na wale mafundi walioungana na Demetrio wakawatesa Paulo na mishonari wakawafukuza. Alafu wakaendelea katika miji za Troa na Asos kule sehemu za Asia, wakapata wale Wayahudi ambao walipanga kuwaua. Na Paulo sana sana alipata na shida sana na hao Wayahudi, ambapo wakati huu vile walipanga kumua yeye, alafu akaamua kupitia Makedonia pia vile alivyopitia wakati wa safari ya pili. Aliungana na watu kama wale kina Sopatro, Aristarko, Sekundo, Gayo, Timotheo, Tikiko na Trofimo ambayo walimtangulia wakati huu. Baadaye tunamuona katika mji wa Troa ambapo tunaona hii ya kisa cha Eutiko ambaye alianguka kutoka dirisha ya juu wakati ambapo Paulo alikuwa anahubiri na akafa. Alafu tunaona Paulo kutumia nguvu za Mungu alimfufua. Baadaye tunamwona pia Paulo kule Efeso akiwahimiza wazee wa Efeso kuendelea na injili na kuwahubiria. Alafu anasema dhiki ilikuwa inamngojea katika kule Yerusalemu. Aliona alama, alihisi hiyo katika roho yake. Alafu tunaona pia wakati huu aliporudi kule Efeso tunampata kuwa na wazee ambao wanalia wakati alipokuwa anaondoka, hakuwa anataka aondoke hapo. Alafu akaja kurudi hii eneo ya Syria kule katika miji ya Sidoni na Taya haswa, ambapo alikaa waamini hapo siku 7 kabla ya kurejelea kule Kaisaria, ambapo alikaa na Filipo mwinjilisti kwa nyumba yake. Alafu tunaona hapa ile kisa ya Filipo na mabinti wake wanne waliokuwa na karama ya unabii, hii inanukuliwa wakati huu. Alafu tunaona pia ile utabiri ya nabii Agabo aliyetabiri kwa usahihi ambapo kule kufungwa kwa Paulo kule Yerusalemu. Basi tunaona hapa hata Roho Mtakatifu alishamwambia Paulo kwa ile hisia ya kiroho alikuwa ameshajua, na pia kwa huu utabiri wa nabii Agabo Paulo alijua magumu yatampata kule Yerusalemu. Paulo baadaye alifika mji wa Yerusalemu, akakaribishwa Yerusalemu na Yakobo na wazee wote wa kanisa. Alafu baadaye tunaona kwamba Paulo alikamatwa. Na aya kuu katika hii safari ya tatu ni kwamba kutoka katika kitabu cha Matendo, hizi aya zinazosema, najua kwamba nikishaondoka mbwa mwitu wakali watakuja kati yenu, nao hawatakuwa na huruma yoyote juu ya kundi lenu. Kwa hiyo muwe macho, mkumbuke jinsi nilivyowaonya kila mmoja kwa machozi usiku na mchana kwa muda wa miaka 3. Yaani hata tunaona katika hizi miji zote Zingine alikuwa ameshapitia hapo awali, lakini alikuwa anapitia tena na alijua hii labda ingekuwa mara yake ya mwisho. Na ndipo tunaona katika hii safari ya tatu aliwaonya ya kwamba kulikuwa wale watu wabaya wangekuja kujaribu kuwapotosha wakati huu, na kwa hivyo walifaa kuwa macho. Baada ya safari ya tatu kawa na ile safari yake ya nne. Hii haikuwa haswa ya kimishonari, bali ilikuwa ile ya kwenda Roma. Na unapokumbuka vile Roho Mtakatifu alimwelekeza Paulo, akaja kujua ya kwamba magumu yalikuwa yanamngojea. Paulo hapa alipanda meli katika ile kisiwa cha Kaisaria, alipanda meli ya kwenda Roma. Alafu nakumbuka kwamba kulingana na ile kesi yake ilivyokuwa inaendelea, alikata rufaa kuwa kesi yake isikilizwe na Kaisari. Unavyokumbuka Paulo alikuwa pia Mrumi, alafu na pia alikuwa Myahudi. Akiendelea na safari yake alienda kule Sidonia, alafu na kuelekea katika ule mji wa Maire. Alafu walipokuwa wanapitia kile kisiwa cha Kipro, walikabiliwa na ule upepo mkali. Walipokuwa wanafika mji wa Maira, alipata meli iliyokuwa inatoka Alexandria ikielekea Italia. Ndivyo akashuka ile meli ya kwanza, akapanda hii ya pili ya kuelekea Italia, na kuendelea hivyo hivyo na safari yake. Wakakuja kuwadia, walipowadia ile kisiwa cha Krete, mpepo mkali mkubwa ukaanza kuvuma. Paulo na wale mabaharia wengine walikuwa na ule uoga. Alafu hisia tu iliyompata Paulo ni kwamba hii safari itakuwa na magumu mengi. Na walipoendelea kupitia ile kisiwa cha Krete, Paulo alitabiri maafa. Alikuwa ametabiri hapa awali maafa. Alafu unaona pia wakati huu dhoruba kali ilikuwa inavuma haswa sana wakati huu, wakaanza kuitupa shehena baharini ili waweze kustahimili hizi pepo kali na hii dhoruba iliyowapata walipokuwa baharini. Alafu walipitia magumu sana wakati huu walipopatana na dhoruba hii, ambapo siku kadhaa walikaa bila kula na kupata magumu mengi. Alafu unakumbuka wakati huu pia malaika ndiye alimpa ujumbe wa matumaini Paulo, akamwambia pia wale mabaharia wengine. Alafu walipokaribia ile kisiwa cha Malta, walihisi kukaribia ile nchi kavu wakati huu. Alafu wote waliokuwa katika ile shehena walikuwa watu 276, na ni miujiza ambapo kwamba hii meli yao iligonga mwamba ikavunjika, na hao wote waliogelea na kushika vipande vya meli hadi walipofika pwani. Na tunaona wote waliweza kufika katika ile pwani ya ile kisiwa cha Malta wakaokolea. Na kweli ilikuwa jambo ngumu sana, na pia miujiza kuwa Mungu aliwachunga vile alivyomwambia kupitia malaika wake hapo awali. Na katika kisiwa hiki magumu bado hayakuisha. Paulo alipata hapa wenyeji wakarimu. Paulo na wale mabaharia wengine walipata wenyeji waliokuwa wakarimu wakawatunza vyema. Lakini nakumbuka walipokuwa na tengeneza moto ile, Paulo aliumwa na nyoka wa sumu, na watu wakadhania kwamba atakufa, lakini kwa miujiza ya Mungu aliweza kuendelea tu na ile maisha yake. Waliishi pia kwa nyumba ile ya Publio ya gavana, na waliona pia hata katika hali hii waliona ile miujiza ya uponyaji. Wakaendelea na siku tatu pia tu katika ile eneo ya Silisia, alafu baadaye kuendelea na safari yao ya kwenda kule Roma, ambapo Paulo alikutana na waamini wenzake na alihubiri Injili kwa miaka miwili akiwa kizuizini nyumbani. Alikuwa ni kama bado ako jela, lakini jela ya kwa nyumba. Na hii ndiyo ilikuwa safari yake ya nne na ya mwisho kule Roma. Baadaye kifungo ndo tunaona kwamba kifo kilimpata. Ujumbe mkuu pia katika hii safari ya nne ni kwamba inatokana kwa kitabu ya Matendo sura ya 27 na aya ya 25 inasema, kwa hiyo muwe na matumaini, kwa maana nina imani kwa Mungu kwamba mambo yatakuwa kama nilivyoambiwa. Yani vile Mungu alivyosema, aidha kutumia roho wake ama malaika, ndivyo ilivyokuwa.
Tukiangazia pia kisiwa cha Krete ambapo Tito alitumwa, kilikuwa mahali ambapo Paulo bila shaka alikuwa amepitia hapo awali na kumtuma Tito aje kueneza ama kuimarisha zile kanisa zilizokuwa zimewekwa na Paulo hapo awali. Na kisiwa hiki tukikiangazia kilikuwa na miji mingi. Kinajulikana kuwa kisiwa chenye milima mingi, na pia udongo wake ulikuwa wenye rutuba, na kisiwa hiki kilimiliki bandari kadhaa nzuri ambapo watu ama wafanyi biashara wangeweza kupitia katika bandari hizi na kufanya biashara zao. Na pia tunaona kwamba bandari hizi zilisaidia kueneza ile Injili, ambapo watu wa kimishonari walikuja kueneza Injili, meli zao zilifika kwa urahisi, wakaweza kukuja na kuweka zile makanisa mbalimbali. Lakini pia kisiwa hiki kilikuwa na watu wenye makabila mbalimbali na kutoka mataifa mbalimbali, kama uliopata wale Wayahudi, Wagiriki, watu kutoka sehemu mbalimbali kama Asia, Makedonia, wote walipatikana katika kisiwa hiki. Historia fupi ya kisiwa hiki cha Krete ni kwamba mlima Ida huko ulikuwa maarufu sana kama mahali pa kuzaliwa kwa Zeus. Zeus aliyekuwa ule baadhi ya wale miungu ya wale wa Griki ambaye alikuwa maarufu sana, anadhaniwa alitokea huku. Na wakati wa Tito, Krete ilikuwa mkoa wa Kirumi ambao uliotawaliwa na gavana Mrumi. Kulingana na mila, Wafilisti walitoka Kaftori. Unajua wale Wafilisti kama Goliathi wale wa kale walidhaniwa labda walitoka katika hiki kisiwa cha Krete, ingawa hakuna ile ushahidi wa kiakiolojia ya kutosha. Lakini tunaambiwa pia kutoka aya kadhaa kutoka Biblia kama hii ya Kumbukumbu inayosema, na Waavi waliokuwa wakikaa katika vijiji mpaka Gaza waliangamizwa na Wakaftori waliotoka Kaftori, na hawa wakakaa badala yao. Hii Kaftori inadhaniwa kuwa ilikuwa hii kisiwa cha Krete. Na pia kuna aya nyingine katika Yeremia na kuna aya zingine pia katika Biblia. Hii ya Yeremia inasema kwamba kwa sababu ya siku ijayo kuangamiza Wafilisti wote, kukatalia mbali kila msaidizi wa Tiro na Sidoni asaliaye, maana Bwana atawaharibu Wafilisti mabaki ya kisiwa cha Kaftori. Hiki kisiwa vile tulivyosema hapo. Krete katika Agano Jipya. Hakuna akaunti ya ziara ya Paulo huko Krete unavyoona katika Biblia, lakini tunajua kwamba Paulo alimwacha Tito huko Krete arekebishe ama aimarishe ile kanisa. Na pia Paulo katika safari yake ya nne ya kuenda Roma alipata dhoruba baharini vile tulivyoona katika ile safari ya Roma. Alafu tunasoma pia katika kitabu cha Matendo ya kwamba upepo ulipoanza kuvuma taratibu kutoka kusini, wakadhani kuwa hii ilikuwa dalili nzuri kwamba wangeweza kuendelea na safari. Kwa hiyo wakang'oa nanga, wakasafiri wakapita kando kando ya pwani ya kisiwa cha Krete. Alafu pia katika aya 16 inasema hatimaye tukasafiri kupitia nyuma ya kisiwa kidogo kiitwacho Kauda. Hiki kisiwa kidogo kiitwacho Kauda, ukiona pale kwa ramani iko tu karibu ama kando ya kisiwa cha Krete. Hapo ndipo kina Paulo walipopitia wakienda ile safari yake ya nne ya kwenda Roma. Wenyeji wa Krete. Wakrete walikuwa ama walijulikana sana kama mabaharia na hata mabaharia mamluki. Walijulikana kama waongo, wezi, wenye fujo, watu ambao walikuwa hayawani wabaya, walafi, wavivu. Kulingana na kihistoria na manabii wao ama washairi wao, wameandika maandiko kadhaa inayotuonyesha tabia ya hawa wenyeji wa Krete. Kama Epimenides aliyekuwa mshairi wao anasema hivi, alitunga kwanza wimbo ambao unamsifu ule Zeus alikuwa baadhi ya miungu wa wale wa Kigiriki, na katika nyimbo hii anasema kwamba Wakrete daima ni waongo, wanyama wabaya, matumbo wavivu. Lakini kuangazia sasa Zeus ambaye alikuwa baadhi ya miungu wao, anasema lakini hujafa, unaishi na kukaa milele, kwa maana ndani yako tunaishi na kusonga na kuwa na uhai wetu. Wimbo huu umenukuliwa pia na Paulo katika baadhi ya maandishi yake, na pia unatuonyesha tabia za hawa wenyeji wa Krete, watu waongo, wanyama, watu wenye unajua tamaa, matumbo wavivu. Hii ni sifa mbaya ya hawa watu wa Krete. Isitoshe, Kuna wengine kama washairi kama Polybius walio andika kwamba pesa inadhaniwa sana kati yao au Wakrete, kwamba umiliki wake haufikiriwi tu kuwa ni muhimu, lakini katika kiwango cha juu kinachoweza kutolewa. Na kwa kweli uchoyo na uchu ni asili ya udongo wa Krete, kwamba ndiyo pekee watu ulimwenguni ambao hakuna unyapaa unawashikilia aina yoyote ya faida yoyote. Alafu anaendelea kusema kwamba Wakrete kwa kujikita kwao wanahusika katika idadi kubwa ya umma na ya kibinafsi, fitina, mauaji ya vita vya wenyewe kwa wenyewe. Unaona hapa hao Wakrete kulingana na hii historia na pia haya maandishi walikuwa watu wenye sifa mbaya, wenye kupenda pesa, wenye fitina kibinafsi na yani kupigana wenyewe kwa wenyewe. Kweli hiki kisiwa cha Krete kilikuwa na wenyeji wenye sifa mbaya. Ndivyo tunaona hapo Tito aliamriwa na Paulo katika sura ya kwanza na aya 13. Paulo alimwambia Tito, ushuhuda huo ni kweli, kwa sababu hiyo uwakemee kwa ukali ili wapate kuwa na wazima katika imani. Paulo, kumbuka vile tulivyosema hapo awali, alimtuma Tito. Tito mwenye alikuwa mtu jasiri, mwenye nguvu na mwenye ushawishi, na mtu ambaye alifaa na hawa watu wa Krete waliyekuwa na tabia mbaya sana. Ndivyo Paulo alimtuma Tito aliyekuwa mjasiri aende awakemee kwa ukali. Mungu alijua kwa nini alituma ama alimwangazia Paulo kutuma Tito kufanya kazi hii huko Krete. Tukiendelea, miongoni mwa watu waliopo katika ule mji wa Yerusalemu wakati wa siku ya Pentekoste walikuwa Wakrete, na inawezekana kwamba Wayahudi hawa Wakrete ndio walipeleka ushahidi huu huko, na tunasoma hii katika ile kitabu ya historia ya Makabayo. Na pia kuna uwezekano kwamba Ukristo kwenye Krete ulianza wakati Wakrete wa Kiyahudi walipotoka Yerusalemu wakati wa huu wa Pentekoste, na Paulo na Tito kuna uwezekano walihubiri Injili huko baada ya hao Wayahudi wa Krete kufika huko. Na kulingana pia na hii kitabu cha Wamakabayo hii ya kihistoria, tunaona kwamba wakati Wakrete wasio Wayahudi walianza kudhulumu jamii ya Kiyahudi huko Krete, Wayahudi waliomba na walipokea urafiki na ulinzi wa Kirumi, yani ile serikali ya Kirumi ilikuja kuwasaidia walipokuwa huko Krete mnamo takriban mwaka wa 141 kabla Kristo. Natumai kutoka utangulizi huu tunaweza kuelewa hii barua ya Paulo kwa Tito, na naomba ya kwamba Roho Mtakatifu atatuelekeza ili tuelewe na tuchukue funzo kamili kutoka hiki kitabu ama barua ya Tito. Asanteni na Mungu awabariki.